Kitu kingine naona Morocco ni timu bora kuliko DRC. Morocco isipokuwa wametuma vichipukizi, yani watu kupata experience kwenye timu yao, sio wakubwa wakubwa pale, wengi wanacheza nje na CHAN masharti yao ni wachezaji wa ndani, lakini Morocco inavyoangalia ni kombe ya dunia na AFCON labda, unaona.
Mm. Mhm. Ndani. Mhm.
Kwa wao wanachofanya wanapanda mbegu kuliko kuvuna mazao. Sisi tunavuna mazao, tumepanda mbegu tangu Misri mara ya kwanza kuingia AFCON 2019. Sasa hivi zamani sana tunavuna mazao.
Mhm.
Morocco inapanda mbegu kwa imetuma vijana ambao hawana experience ili kwenye kombe ya dunia ya 2030 au hawa ndio wacheze kwenye timu ya taifa.
Chipukizi.
Kwa kidogo timu ya Morocco tunaweza kufunga na tunaweza kufunga DRC, lakini ni ngumu, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Sema tukiwafunga tutaenda Uganda sasa nusu fainali kucheza na Senegal, na Senegal tumetoka kuwafunga timu yao ya CHAN.
Mm.
Kwa pale tukifunga robo finali tunaenda mpaka fainali na Algeria. Algeria watatukumuta kabisa, yani hatuwezi kushinda kubeba kombe. Yani mpaka mimi si ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia
Watatukunguta. Ila lakini bwana tusikate tamaa.
Watanzania hawawezi kukata tamaa hata siku moja. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema tutashindwa, lakini mimi napenda kuongea uhalisia. Kufika fainali kubeba kombe ingekuwa matumaini, lakini sio uhalisia. Ndio maana Mheshimiwa Rais Mama Samia alivyosema anatoa bilioni 1, shilingi bilioni 1 kama Taifa Stars inabeba kombe, na mimi nika comment post ya Millard na mimi pia nitatoa hiyo bilioni 1 kwa sababu kitu kisichowezekana, kitu kisichowezekana.
Mm.
Tunaenda hatua kwa hatua. Hatua tuliyofika mwisho ni kukaribia kufuzu kwenye group. Sasa hivi tumeenda hatua mbili, hatua mbili tumefuzu kwenye group na tumeongoza group na hatujafungwa.
Mm. Mm.
Hatua tatu, hatua nyingine robo final, hatua nyingine nusu final. Kubeba kombe, nikafurahi. Hiyo bilioni 1 sijui nitoe shilingi mia mbili, mia mbili kidogo kidogo, lakini nimeshafulia mpaka ifikie.
Mpaka ifikie. Okay, wewe ukiambiwa uchague kati ya DRC Congo na Morocco, zote ni timu tunafahamu kwamba ni timu kubwa kwa Afrika, wanafanya vizuri, wana vikosi vizuri niseme hivyo.